Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo
Ni furaha sana mtazamaji, tunapokutana mimi na wewe katika mfululizo wa vipindi hivi vya elimu kwa umma vinavyoandaliwa na kuleta kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Lengo la vipindi hivi mtazamaji ni kuweza kukuhabarisha na kukujuza kuhusu jitihada mbalimbali za dhati kabisa zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jitihada hizi mtazamaji zimejikita katika kuboresha sekta yako hii ya usafiri ardhini hapa nchini.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA
Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia ama kinazungumzia kuhusu udhibiti wa huduma za usafiri ardhini kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Na nikumbushe tu mtazamaji kwamba serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa kabisa katika mifumo mbalimbali ya kudhibiti ya sekta hii usafiri ardhini hapa nchini. Mfumo mmoja wapo mtazamaji ni mfumo huu wa kufuatilia mwenendo wa magari ama VTS, ambako tumeona kwa miaka hii ya karibuni umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto za ajali barabarani. Na mbali ya uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita imefanya katika kudhibiti sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini, bado kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya wasafirishaji wasiokuwa na nia njema kuweza kuingilia na kuchezea kifaa cha mwenendo wa magari yani VTD ambacho kinafungwa katika mabasi haya masafa marefu, ambacho kifaa hicho ndicho kinatuma taarifa kupitia mfumo wa VTS. Na jambo hili mtazamaji limemuibua Bwana Gerson Msigwa, katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, ambapo hapa anatoa rai kwa wale wote ambao wanafanya vitendo hivi.
Tunakwenda sasa kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka. Mienendo ya mabasi yetu ambayo yanabeba abiria ni jambo la muhimu. Kwa hivyo nimefurahi kuona kwamba LATRA wamepiga hatua kubwa kwa kuwekeza kwenye mifumo ambayo inatuhakikishia ufuatiliaji wa kidijitali, ufuatiliaji wa uhakika. Naomba wadau wote tunaotumia vyombo vya usafiri wa ardhini tuzingatie sheria. Serikali imewekeza fedha nyingi katika LATRA. Lengo ni moja tu, kuwapa kwanza wananchi huduma bora, lakini pili za uhakika, tatu salama. Kwa mimi niombe kwanza kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri, na hasa tunapoelekea katika sherehe za mwisho wa mwaka, tafadhalini zingatieni taratibu. Nataka niwahakikishie kwa uwekezaji ambao serikali imeufanya kwa LATRA, hakuna kitendo chochote cha uvunjifu wa sheria na taratibu za barabarani ambacho kitakuacha salama. Ukizidisha spidi moja tu tunaiona kupitia kwenye kituo chetu. Dereva akiendesha hovyo hovyo, hata kufunga breki hovyo hovyo, tunaona kutoka hapa. Chochote kibaya chenye kuhatarisha usalama wa abiria kupitia kituo hiki tunaweza kukiona na tutachukua hatua.
Mtazamaji, kidole kimoja hakivunji chawa, na kama unavyofahamu kwamba swala zima la udhibiti wa huduma za usafiri ardhini hapa nchini ni swala mtambuka ambapo linahusisha taasisi na wadau mbalimbali. Na katika kutambua hilo mtazamaji, CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja na DCP Ng'anzi walikutana na kufanya ukaguzi wa kushtukiza katika kituo hiki cha mabasi Magufuli kilichopo hapa jijini Dar es Salaam. Ni lipi lengo la kufanya ukaguzi huu? Ni kupeleke moja kwa moja kwa CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA.
Si leo tumedamkia hapa kituo cha Magufuli Mbezi hapa, lakini ni ushirikiano wetu wa kawaida kila mwaka. Kipindi kama hiki mahitaji huwa ni makubwa sana. Tathmini tuliokuja kuifanya hapa ni kuona kwamba Watanzania wanasafiri bila matatizo, kwa sababu sisi ni jukumu letu kuhakikisha mabasi yapo na Watanzania wanasafiri kwa nauli ambayo tumeipanga. Na kipindi hiki sisi hatuna mapumziko. Hiki ndio kipindi ambacho tunalala kidogo sana usiku. Kwa hiyo sasa hivi mtatushangaa tumeibukia tuko sehemu fulani usiku saa 8 labda au saa ngapi, kuhakikisha Watanzania wanasafiri salama, wana uhakika wa usafiri wao, lakini pia wanafika salama na waje warejee salama. Upande mwingine tunawakumbusha Watanzania, sisi tunadhibiti pia usafiri wa reli, na kule kwenye reli pia kuna polisi reli kama unavyoona huku kwenye barabara, tunashirikiana nao. Sasa kule kwenye treni, kwa mfano sasa hivi tunakwenda Dodoma na kuna treni zitakuwa zinaenda Moshi. Tumepanga pia nauli rafiki kabisa, Watanzania watasafiri kwa salama, kwa furaha. Kuna watu wanakwenda Iringa pia wanapenda kwenda kushukia labda Morogoro, wanakwenda kushukia Dodoma alafu wanaendelea na safari. Kwa hiyo tumewatangazia fursa hii pia wamiliki wachukue hiyo fursa ya kushirikiana na TRC kuunganisha safari. Kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hii ni fursa. Inaonekana changamoto kwa upande mmoja, lakini pia ni fursa.
Kwa hiyo usafiri wa reli nao upo, na kuna vijana wetu sasa hivi tulivyo hapa nao wako kwenye njia ya reli, tunakagua miundombinu, tunakagua ubora wa usafiri ule.
Mtazamaji, kama unavyofahamu kwamba msafirishaji anapaswa kutoa tiketi za kielektroni kwa abiria anayesafiri, lakini tiketi hii inatakiwa iwe na taarifa sahihi za huyu abiria, na vile vile abiria anapaswa kukagua tiketi yake na kujiridhisha kuhusiana na mambo mengi ya msingi ambayo ndani ya tiketi ile, ikiwemo taarifa sahihi zinazomhusu yeye. Na jambo hili mtazamaji linazungumziwa kwa kina na CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu LATRA, katika ukaguzi huu uliofanyika hapa jijini Dar es Salaam katika kituo cha mabasi cha Magufuli.
Kwa hiyo tumepita na kuona hali ni nzuri, abiria wengi wamesafiri pia usiku, na asubuhi pia tumekagua kuona pia tiketi zimetolewa, na kuna tatizo dogo, kuna wale abiria ambao wanaonekana kushuka njiani. Kwa mfano, kuna gari linakwenda Musoma, abiria anashuka Morogoro, kwa hiyo hakupewa tiketi. Sasa ile ni hatari, lakini tulihakikisha walioko pale wanapewa, na tunawaambia Watanzania kila abiria anayepanda kwenye basi ahakikishe anapewa tiketi. Na kwa sasa hivi mfumo wa tiketi ambao unatumika umeshaunganishwa na mfumo wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pia na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kwa hiyo ile tiketi ile tayari ni kama ile tiketi unapewa dukani. Kwa hiyo Watanzania, hakikisheni taarifa sahihi, jina lako sahihi unaposafiri linaingia katika mfumo. Ikitokea dharura, inatusaidia sisi kushirikiana na mamlaka ya bima, usimamizi wa bima, ili kampuni ya bima ambayo imetoa bima katika basi hili inakuwa inawafidia wale abiria waliopata dharura. Lingine ambalo tumewasisitizia kwamba watakapoona mwenendo wa basi sio salama, watupigie simu. Mabasi yote haya tunaona, na kwa kutumia kile kitufe tunamwona dereva ambaye anaendesha, na tunaweza tukampigia simu mmiliki kumwambia basi lako haliendi vizuri.
Kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS.
Mtazamaji, katika ukaguzi huu uliofanyika hapa katika kituo cha mabasi Magufuli jijini Dar es Salaam, DCP Ramadhani Ng'anzi amefanya ukaguzi wa mabasi kwa ujumla pamoja na kupima kiwango cha ulevi kwa baadhi ya madereva.
Leo tangu alfajiri tuko hapa katika kituo cha kikuu cha mabasi cha Magufuli kwa lengo la kufanya ukaguzi wa kawaida wa magari yetu pamoja na kukagua madereva na kutoa elimu kwa umma. Wote tunafahamu tuko mwishoni mwa mwaka na kipindi hiki kuna watu wengi sana wanasafiri ama kuja hapa Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani. Na unaona bado ajali ni jinamizi kwenye nchi yetu, hususan kwenye magari ya abiria. Kwa kipindi kama hiki ni kizuri tukafika hapa Magufuli na kutoa elimu kwa umma, lakini kutoa elimu kwa madereva kuwakumbusha wajibu wao, na hilo tumelifanya sisi Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa LATRA. LATRA mnafahamu ni mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini na tunafanya nao kazi bega kwa bega. Lengo letu hasa ilikuwa kuwapima madereva kipima ulevi, kukagua leseni zao, kukagua uzima wa magari na kuona kwamba kila abiria amekatiwa tiketi yake kwa bei ambayo imeelekezwa, na hilo limefanyika. Na tukitoka hapa tutaenda kwenye maeneo mengine pale Shekilango na maeneo mengine ambako mabasi yanaanza safari zao au kumalizia. Na operation hii tumesema itaendelea nchi nzima. Lengo letu hasa ni kuwafanya abiria wetu wanapoanza safari wafike safari zao salama. Tutafanya hivyo kwa masaa 24 usiku na mchana, hatutalala wala kupumzika. Na tunashukuru madereva wamepokea wito huu na ushauri wetu vizuri. Na sisi jeshi la polisi tumewaambia muda wote watawanyike barabarani, tuwe kwa wingi, tuonekane, yale magari yetu ya doria yaonekane na afanye kazi ambayo imekusudiwa hasa. Na sisi wenyewe pia tutaenda kukagua pointi mbalimbali. Lengo letu ni ile ile kuona kwamba abiria na mali zao wanakuwa salama.
Mtazamaji, wahenga walisema hewala haigombi, na hapa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA wanapongeza jitihada za serikali zinazotekelezwa kupitia LATRA na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, pamoja na hapa pia wanazungumzia kuhusiana na jitihada zao za kuhakikisha kwamba kwa kipindi hiki cha siku za mwisho wa mwaka na vipindi vingine kunakuwa na usafiri ardhini ulio salama na wenye tija.
Kama ilivyozoeleka wa Tanzania, mwezi kama huu kunakuwa kuna abiria wengi sana katika vituo vyote vya mabasi Tanzania. Huwezi kuamini, TABOA kushirikiana na LATRA mwaka huu abiria hawapo.
Kwa maana tumekuwa tukitoa huduma masaa 24. Masaa 24 imesaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza ile piki ya abiria ambayo ilikuwepo. Mimi niwapongeze mamlaka, nimpongeze mkurugenzi wa LATRA. Kitendo cha kuweka magari kutembea masaa 24 ndiyo kilichosababisha kupungua kwa abiria kwa kiasi kikubwa, kwa maana magari yanajitosheleza. Yale yaliyokuwa yakisafiri Dar Moro kwa siku kwa masaa 12 yanasafiri kwa masaa 24. Hivyo basi ile jamu ya abiria imeondoshwa. Lakini vile vile tumekuwa tukiangalia mikoa mingine ambayo tumehisi kama kunawezekana kuna uhaba kidogo wa magari, hususan magari yanayoenda Arusha na Moshi. Wenzetu wa LATRA wako hapa. Ikitokea kwamba magari yamepungua, yako magari yanayokaguliwa, yako magari yanapewa vibali na LATRA, yanaendelea kutoa huduma. Wanayakagua wenzetu wa polisi, LATRA wanahakiki vile vigezo, alafu wanawapa kibali kwa ajili ya kupeleka abiria kwenye hiyo mikoa ambayo inaonekana kidogo ina changamoto ya kuwa na abiria wengi.
Na wajibu wa mamlaka. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini.
Mtazamaji, katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka, mabalozi wa usalama barabarani ama RSA wao wana kampeni yao kabambe kabisa ambayo inaenda kwa jina ama inafahamika kwa jina la Usikubali Kupigwa. Kampeni hii mtazamaji, imemlenga mahususi abiria ambaye anasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ndani ya muda huu wa sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Na kampeni hii kabambe kabisa mtazamaji, ina lengo la kumhabarisha huyu abiria kwamba anapaswa kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake, lakini anapata haki yake ya msingi pindi anapotumia huduma hizi za usafiri ardhini. Na hapa tuende tukaone mabalozi hawa wanapotekeleza kampeni hii kwa vitendo.
Na kampeni yetu katika msimu huu imelenga katika kuhamasisha abiria kushiriki kuzifanya safari zetu kuwa salama. Na ushiriki huo umelenga katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni la kuhakikisha kwamba abiria wenyewe kama wenyewe wanashiriki kuepuka vile vitendo vya kutapeliwa pamoja na wizi, kwa maana kuzidishiwa nauli, wakati mwingine kukatiwa tiketi za magari ambayo hayapo na mambo kama hayo. Na eneo la pili ni la kufanya nao kushiriki katika kuratibu safari zao. Na eneo la tatu ni la kushiriki katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sheria ile ya tiketi mtandao inatimizika. Na kupitia hapo sasa tulikuja na kampeni ambayo tunaita msimu huu wa sikukuu na likizo za mwisho wa mwaka, usikubali kupigwa, shiriki katika kufanya safari ziwe salama. Tunasema ushiriki katika kufanya safari zako kuwa salama na usikubali kupigwa katika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa tunakuhamasisha watu kutumia application ya LATRA, LatraTV app ambayo inapatikana kule Play Store. Na kwenye mtandao wetu wa RSA pia tumeweka kule anwani ya namna ambavyo unaweza kuidownload kwa urahisi, au pia kwa kutembelea tovuti ya LATRA unaweza ukapata maelekezo ya namna rahisi sana kuweza kudownload hiyo application. Tumia application ya LATRA kuweza kujua kwanza kabisa nauli halali za sehemu unakoenda.
Mtazamaji, abiria nao wanatoa yao ya moyoni kuhusu hali halisi ya usafiri kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka.
Mimi nawashauri wasafiri abiria wenzangu kwamba tuwe makini. Sasa hivi mambo ya mitandao yameshaturahisishia usafiri. Unaweza ukakata kwenye mitandao ukakata tiketi yako kwa bei iliyo halali. Lakini pia tunawasihi madereva kwamba wawe waangalifu, kwa sababu kipindi hiki cha mwaka kidogo kinakuwa na matukio mengi, zikiwemo ajali, tena ajali zingine za makusudi. Wajiepushe sana ili kulinda usalama wa raia na roho zao pia wenyewe, kwa sababu gari inapopata matatizo sio raia tu, sio mimi abiria tu naye pata maafa, bali wote tunaathirika katika hiyo ajali.
Abiria wenzangu, ninachowashauri wakiona dereva anatumia mwendo kasi wasisite kupiga namba za LATRA. Namba zile ni bure, ziko kwenye mabasi yetu tunatumia kila siku. Wapige zile namba au wapige simu kwenye kituo chochote cha polisi kilicho karibu na wao ili wawe salama zaidi. Mwendo kasi unaua. Tusikubali kupata madhara ya ulemavu, ulemavu wa kudumu, kukatisha maisha yetu na vitu vingine.
Kwa hiyo tusichoke kumwambia dereva punguza mwendo, ili tuendelee kuwa salama na tufike salama tunapoenda.
Mtazamaji, Bi Halima Lutavi ni meneja wa ufuatiliaji usafiri wa barabara kutoka LATRA, na hapa anabainisha masuala mbalimbali ya msingi kabisa yanayopaswa kuzingatiwa na abiria katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka na vipindi vingine vyote vya usafiri.
Kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na vipindi vyote actually tunachomshauri abiria, abiria yeye ndiyo mlaji na ndio mlaji wa mwisho wa hii huduma inayotolewa. Tunachomshauri abiria kwanza ahakikishe kwanza yeye kama yeye anatekeleza wajibu wake ili aweze baadaye kudai haki yake pale inapobidi kudai ile haki. Ahakikishe yeye wa kwanza anatumia huduma ya tiketi mtandao ili aondokane na matatizo ya kusema amepigwa nauli kubwa na vitu kama hivyo. Lakini pia ahakikishe anatoa taarifa zake zilizo sahihi. Atakapoulizwa jina na namba ya simu pia ahakikishe anatoa taarifa zilizo sahihi ili yule mwandaa ile tiketi ya mtandao aweze kujaza taarifa zake. Kuna abiria ambao wanakuwa kaidi, yeye mwenyewe ndo anataka kukata tiketi lakini kutoa taarifa kwa mkata tiketi inakuwa kwake ni mtihani. Lakini pia ahakikishe anapohitaji kwenda kusafiri aende katika ofisi kabisa ya basi husika ili kupunguza lawama kwamba nimekwenda katika ofisi fulani, mtu amendaka mlangoni akanipeleka ofisi nyingine akanikatia tiketi ya basi jingine. Aende katika ofisi ya basi husika, asiende kwenye ofisi A akitegemea atapata tiketi ya ofisi C. Hapo katikati ndo panakuja kuleta malalamiko. Lakini kingine, abiria yule yeye ni mlinzi pia. Kwa hiyo kila abiria awe ni mlinzi wa mwenzake, kila mwananchi anayesafiri awe ni mlinzi wa mwenzie. Anapokuwa kwenye basi pia ana wajibu wa kuangalia pia mwenendo na kusikilizia mwenendo wa chombo kile kinachokwenda. Vile vyombo, mfano haya mabasi tunayozungumzia, yamefungwa vidhibiti mwendo ambavyo vina vifaa ndani ambavyo vinatoa alarm pale inapoonekana mwendo unakwenda kuzidi. Kwa hiyo pia wao wanamkumbusha dereva wao wanapoona kwamba hasikilizi ile alarm, anaendelea kwenda na spidi ile ile constantly. Wajaribu kumwalati kwamba tunaona mwendo unaokwenda sio sawa sawa, na wawe na ushirikiano wao kama abiria kuweza kukemea masuala ambayo wanaona kabisa ni ya uvunjifu ya usalama wanapokuwa safarini.
Mtazamaji, moja ya changamoto zinazojitokeza katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka hususan katika kituo hiki cha mabasi Magufuli ni uwepo ama ni pamoja na utoaji wa tiketi za kielektroniki kwa abiria ambazo hazina taarifa za msingi kabisa za abiria husika. Na hapa nikupeleke moja kwa moja kwa Bi Laila Dafa ambaye ni afisa mfawidhi wa LATRA hapa katika kituo hiki cha mabasi Magufuli, ambaye anaelezea kwa kina kuhusiana na changamoto hii.
Utaratibu wa kuzidisha nauli haupo, isipokuwa kuna system ambao wanatumia maajenti kutokana na kwenye mitandao yao ya kukata tiketi za mtandao. Unakuta kuna mmiliki ametoa ofa kwa abiria ambaye atakata kwa za tiketi za mwanzo mwanzo, mfano kwa ruti inayoenda Dar es Salaam Kigoma ama Kasulu, anatoa ofa ya 60,000. Kwa hiyo maajenti wanatumia hiyo loophole ya mmiliki, wananunua zile tiketi kwa wingi kwa 70,000. Matokeo yake akija abiria anauziwa, baada ya kuona kwamba tiketi zimejaa kwenye mfumo zinaonekana zimejaa, kwamba zimejaa, abiria wote wamezikata, lakini ni maajenti asilimia kubwa ndio walokata. Kwa hiyo akienda pale anajua nauli ya mamlaka ni 85,000 mpaka Kasulu kwa daraja la gari hilo semi luxury. Sasa utakuta anauziwa kwa 70,000, bado anaona kwake haimbani na yeye anachotaka ni kusafiri. Kwa hiyo unakuta wengi wao ana majina tofauti na yeye mwenyewe binafsi, ama taarifa zilizoko kwenye tiketi sio za kwake, lakini kwa kuwa anaangalia ni kusafiri hazingatii, mpaka tutakapokuja kukagua ndio tunabaini. Kwa hiyo changamoto tunayo hiyo, lakini pia ni kampuni nyingi sasa hivi pia ndio zina huo mchezo. Tunaendelea kufanya ukaguzi na kuweza kuwaelimisha na kuandikia faini kwa makosa kama hayo, lakini tunawaomba wamiliki watupe ushirikiano kuhusiana na wafanyakazi wao na waweze kucontrol hiyo mifumo yao.
Kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, sasa twende katika kile kipengele chetu pendwa kabisa cha swali la wiki. Ndiyo, ni swali la wiki, lakini kabla ya kukwambia swali la wiki hii, mtazamaji, nikukumbushe swali lililopita ambalo lilikuwa linasema kama ifuatavyo. Kipindi kilichopita tulisema tutajie mifumo miwili mipya iliyotengenezwa na LATRA. Tutajie mifumo miwili mipya iliyotengenezwa na LATRA. Na mifumo hiyo, mtazamaji, ni hii ifuatayo.
Mfumo wa kwanza ni mfumo wa taarifa kwa abiria, ni PIS, na mfumo wa pili ni mfumo wa tiketi mtandao. Ndio, ni mifumo miwili, mfumo wa PIS na mfumo wa tiketi mtandao. Na aliyejibu swali hili kwa usahihi kabisa kupitia mtandao wetu wa kijamii ule wa Instagram ni Mwakiposa Junior. Na hii haiishii tu kwa Mwakiposa, hata wewe mtazamaji unaonitazama hivi sasa unaweza ukawa mshindi wa swali hili lifuatalo ambalo mshindi wake tutamtangaza wiki ijayo. Na swali la leo mtazamaji, ambalo mshindi wake tunaenda kumpata ama kumtangaza katika kipindi kinachokuja linasomeka kama ifuatavyo. Mfumo tumizi wa LATRA ama LATRA app unapatikanaje? Mfumo tumizi wa LATRA ama LATRA app unapatikanaje? Na tutajie kazi mbili tu za mfumo huo. Vigezo na masharti kuzingatiwa, na vigezo vyenyewe ni hivi vifuatavyo. Kigezo cha kwanza mtazamaji ni kwamba mdau huyu atakayeenda kushinda swali hili lazima awe ametufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Na kigezo cha pili mtazamaji huyu ama mshindi huyu anatakiwa awe ametazama kipindi chetu. Na kigezo cha tatu na cha mwisho ni lazima mshindi wetu aweze kuwa ni wa kwanza kujibu kwa usahihi kabisa katika mitandao yetu ya kijamii, hasa katika mtandao huu wa Instagram.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA,
Bwana Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, alipotembelea katika kituo cha kufuatilia mwenendo wa magari cha LATRA pale VTS, alisema maneno yafuatayo. Alisema swala la usafiri ni swala la amani na furaha, hivyo sote, mimi na wewe, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu ili swala hili liwe kweli la amani na furaha. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba swala la ajali limekuwa likimhuzunisha sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumekuwa tukiona katika kurasa zake za kijamii akitoa taarifa mbalimbali ama salamu mbalimbali za pole. Na tunapoelekea katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka, kila mmoja wetu ana jukumu la kufanya. Tutekeleze wajibu wetu ili tuweze kuondoa huzuni ya Mheshimiwa Rais, lakini pia ili tuweze kuwa na usafiri ulio bora, salama na wenye tija, kwa sababu hiyo ndiyo maono makuu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia taasisi hii ya LATRA pamoja na Wizara ya Uchukuzi. Mtazamaji, ningependa kabisa kuendelea kuwa nao ili kukujuza masuala haya mahususi kabisa ya sekta yako hii ya usafiri ardhini, lakini wakati wangu si rafiki na wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Kumbuka ulikuwa nami Malkia wa Nguvu kutoka LATRA, Bibi Mbwana Jumbe. Hadi wakati mwingine, na kutakia wakati murwa pamoja kwa usafiri bora.
Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo.
Haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh? Ndio. Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja